Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud ameungana na waumini wa dini ya Kiislamu katika swala ya Ijumaa katika Masjid Mubarak ulioko Kiomba Mvua na kuwahimiza waumini waliohudhuria kudumisha mshikamano na kuendeleza amani iliyopo kwa kutobaguana na badala yake waendelee kumcha Mwenyezi Mungu kama inavyoelekezwa katika kitabu kitakatifu cha Quran. Ayub pia amewahimiza Waislamu wenye uwezo kujiandaa kutoa zakatul fitri sambamba na kukemea anasa katika sikukuu za Eid al-Fitri.
Kuna mambo ya kuzingatia kwa wale wenye uwezo kuhakikisha kwamba wanatoa zakatul fitri kwa kuwafikia wale ambao hawana uwezo. Lakini vile vile na kwa upande wetu serikali tunahimiza katika kipindi hiki tuhakikishe kuwa tunawasimamia vizuri watoto wetu ili wasije wakatumia vibaya fursa hii ya Eid al-Fitri baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatoa maelekezo mbalimbali kama serikali, yakiwemo kutokupigwa ngoma kwenye maeneo ya viwanja vya sikukuu. Tufanye yale yanayoendana na Idi hii. Idi hii ni ya Kiislamu. Hakuna mahali hata pamoja kwenye Uislamu kuliposema kwamba tuisherehekee kwa ngoma, tuisherehekee kwa beni, tuisherehekee kwa disco. Hakuna. Sasa wanaopiga disco ni Waislamu, wanaokwenda kucheza disco Waislamu, wanaouza tiketi Waislamu. Sasa huwaje? Ni jambo ambalo ni lazima tukumbushane. Kwa nimetumia nafasi hii kuwakumbusha ndugu zangu kwenye jambo hili, ili tukifika kwenye Idi nayo tusherehekee katika hali ya utulivu, katika hali ya amani, bila ya bugdha ya namna yoyote.
Kwa upande mwingine, Ayub ameahidi kuchangia ukarabati wa msikiti huo kulingana na maombi ya uongozi wa msikiti Mubarak.
Baada ya yote haya, nilipata taarifa juu ya msikiti huu na changamoto zake, na nilivyoambiwa kunahitajika ukarabati, lakini katika hilo kuna mambo mawili. Mimi nimegawa katika mafungu mawili. Moja, kunahitajika vifaa. Pili, kunahitajika gharama za kuwalipa watakaofanya kazi. Na kwa ujumla wake, kama nimejumlisha uzuri, hicho kinachohitajika ni wastani wa milioni 4 na kidogo, ikiwa niko sawa. Na katika hivyo viko ambavyo vingine tunavipata huku huku, maana mchanga tunaupata huku huku, tukienda tu hapo kidogo tuna mchanga. Lakini pia tunahitaji nondo, tunahitaji saruji, tunahitaji kokoto, tunahitaji mabomba, tunahitaji rangi na kadhalika. Ahadi yangu kwenu ni kwamba kwa bahati jana tu nilikuwa nazungumza na mtu akanitumia ujumbe, Mheshimiwa, hebu nitafutie msikiti uko mdogo mdogo unaotaka ukarabati. Sasa nilivyokuja huku leo na kupata hili, nikasema alhamdulillah, naanza kumkabidhi huu. Kwa hiyo inshallah niwaahidi kwamba tukijaliwa tutajitahidi ili ukarabati unaohitajika kwenye msikiti huu uweze kufanyika kama ambavyo mmeomba inshallah.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini waliohudhuria katika swala ya Ijumaa ambao pia ni wakazi wa kijiji cha Kiomba Mvua hawakusita kuelezea furaha yao ya kujumuika kwa pamoja na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud katika swala ya Ijumaa sambamba na ahadi aliyoitoa.
Tumefarajika sana kujiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja. Kwa hiyo maneno aliyosema ni mazuri sana. Tunatarajia tupate ugeni kama huu mwingineo ili tuwe tuna faraja zaidi.
Tunaomba na viongozi wengine wote waitembelee misikiti mbalimbali ili waweze kutoa neema kama hii ya sadaka ambayo ameiahidi hapa kwetu.
Ibada hiyo ya swala ya Ijumaa inakamilisha Ijumaa ya mwisho kuelekea sikukuu ya Eid al-Fitri kwa mwaka huu wa 2021. Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.